Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Bwana, niko na Mwamba Cholo, shabiki wa Simba. Bwana Mwamba Cholo, mambo yanaenda?
Wala poa. Safi sana, anaenda vizuri kabisa.
Naona uko na tabasamu sana, kulikoni?
Leo furaha yangu imerejea kama kawaida, maana unajua tena tangu tumeshinda nusu finali hapa kati kidogo nikasema cha kufurahia. Kwa hiyo leo nimefurahi tena, nimeamka na bashasha kabisa.
Mvua inanyesha bwana.
Hii ni baraka na neema, na inaonekana kwamba leo Simba anaenda kufanya kama kawaida yake pale maunyama yake pale KMC Complex. Kwa hiyo mvua sisi ni ishara ya kufanya vizuri leo kwenye mechi yetu.
Bwana, tumeona jana taarifa ya Young Africans kushindwa kesi kule kwenye mahakama ya usuluhishi CAS, jambo ambalo limeleta gumzo sana mitandaoni. Unazungumzaje tafrani hii ambayo imetokea?
Unajua Yanga sio klabu, kama niliwahi kuambia, ile sio klabu ya mpira. Yaani Yanga wao ndio wanakurupuka, huwa wanapandisha maneno ya watu huku nje. Sio watu ambao wanakaa wana weledi. Yaani wao nyuma mwiko ni kwamba wanasikiza maneno ya mashabiki, wachambuzi wa mchongo, kwa sababu unaenda kasi kutafuta nini? Unaenda kasi kufanya nini? Yaani kitu gani unachokitaka kule? Kwa hiyo sisi kama watu wa mpira tulijua kabisa kwamba Yanga anahangaika, lakini mwisho wa siku tarudi hapa, game itapangwa, kipigwe. Mimi nilishawahi kusema kwenye interview yangu huko nyuma kwamba hii mechi ipigwe. TFF waache maneno maneno, si nini nini, waache kusikiza maneno maneno ya watu. Mwisho wa siku Yanga huyo hapo kaenda kamaliza hela zake bure. Ameweka wanasheria watano na bado ameshindwa kesi, wamerudi hapa, mbunge anataka ipangwe, ipigwe kama kawaida. Msimu huu hauishi mpaka dabi ipigwe. Mpaka chumu ngoma ipigwe.
Kwa hiyo maeneo ya kusema hatuchezi tutasikia tena?
Sasa yeye walikuwa na yani wale pale wadengeleka wanasema kumkengejea. Yaani wale walikuwa wanakengejea mashabiki wao. Wanawadanganya kwamba ionekane kwamba wa viongozi wanapambana, sisi hatuchezi kwa sababu viongozi wetu tuko pamoja nao. Huwezi kusema hatuchezi, hauchezi hapo unachukuaje ubingwa? Umeshinda mechi zote, mechi moja hujacheza, unachukua unakuwaje bingwa? Mechi inataka ipigwe. Hii wanacheza.
Lazima icheze.
Hii lazima wacheze.
Huko mtaani kukoje baada ya kauli hiyo ama taarifa hii ya CAS?
Mtaani kama kawaida, msukumano upo. Yanga wao wanaona kama wameonewa kama kawaida yao, kwa sababu kila haki kitendo wao wameonewa. Na Simba wao wanawaambia, Simba sisi kazi yetu kuwafundisha. Sisi tunawafundisha kwamba hapa mnakosea, hiki sio, hiki sio, kwa sababu wao hawataki. Kwa hiyo jana tumepata kazi kubwa ya kuwaelewesha kwamba hii kesi kasi imetupiliwa mbali na imefutwa kabisa, manake hakuna kesi. Turudi hapa, TFF na bodi ya ligi wapange tarehe mpya ya mchezo, mbungi ipigwe. Wao wanang'ang'ania kwamba hao hakuna kasi, wanasema tukae tujadili. Mjadili nini? Hakuna kujadili, mbungi inaenda kupangwa. Na leo nimemsikia mwenyewe, nimemsikia bwana Mguto ameshasema kwamba wanafanya haraka iwezekanavyo, tarehe inapangwa, mbungi ikapigwe.
Mbugi inapigwa.
Kama kawaida hapo Benjamin William Mkapa.
Kwa hiyo safari lazima kipigwe.
Lazima kipigwe. Sasa kama mabasi yetu mawili. Tunaingiza wekundu Msimbazi Simba na BM Coach pale. Asalo BM Coach sasa safari hii mbuzi watupu. Watu wanaogopa mbuzi, hii mbuzi watupu.
Wewe.
Tunawaambia kabisa sisi mbuzi tunakuja nao kama kawaida. Wazee tunakodia gari yao. Wazee wanakuwa na gari yao kwa sababu kuna gari la mbuzi, gari la wazee, wachezaji. Alafu safari na mashabiki tunaingia. Ole wao tusikie sio kuna mtu kazuia, sio kafanyaje. Tunataka kufanya mazoezi pale.
Kwa hiyo mnaingiza?
Kama kawaida mbuzi, gari moja la mbuzi, moja la wazee na wachezaji, alafu mashabiki tutakuwepo pale. Sikio tunakuwepo kwa timu yetu, hatutaki mazonge mazonge.
Hebu irudie tena kwa sauti kubwa hiyo.
Nakwambiaje? Ukitoa Simba Sports Club kwa maana ya basi la wachezaji, tunatia BM moja kwa ajili ya mbuzi tupu, yani mbuzi watupu. Sasa tuna mbuzi dume, sasa tunatia mabeberu tu. Mabeberu tu, alafu basi moja tunatia wazee. Tutaona pale sasa safari watafanyaje sasa, wataenda wasiende kasi, waende spidi. Wakituzuia si pale, hiyo sio mazoezi, lazima tufanye siku moja kabla ya mchezo. Lazima tufanye mazoezi.
Kwa hiyo ndio msimamo wenu nyinyi.
Sisi msimamo wetu kama kawaida. Siku moja kabla ya mchezo mazoezi yanapigwa, watu waachie uwanja, tunaingia uwanjani, kesho yake mbungi ipigwe.
Kwa hiyo mna hakika kwamba mkienda kucheza mtapata matokeo?
Sasa unafikiri kwa Simba hii, yaani kwa Simba hii unazuiaje matokeo wewe? Yaani Tanzania hii nani wa kumzuia Simba tupate matokeo? Kuna mtu unaona Tanzania kuna beki kumkaba Elia Mpanzu Kibisawala sasa hivi. Kuna beki kumkaba Kibu Denis huyu Prosper unayemuona. Sasa hivi kuna mtu pale Yanga anaweza kumfunga Pimpin Kamara, Musa Kamara huyu ambaye amewaka kwenye msimu huu. Hayupo. Sisi tunajiamini. Sisi kazi sisi timu ya mpira. Na timu ya mpira kazi yake kucheza mpira kiwanjani. Kwa sisi mambo sijui ya kasi, sijui nini, au sisi hatutaki. Sisi ruka ruka kama maharage, lakini mwisho wa siku unaiva, watu wanakuja kula. Sisi hapa kwa ruka ruka kama maharage, kashaiva, unatia nazi, watu tunakula, tunaenda kula sasa.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba mnyama Simba lazima afanye ubaya ubwela.
Na sisi mwaka huu baya ubwela. Yaani yeye Yanga labda cha kuombea kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu. Labda kama kutatokea mtu hapo nimeteleza, amenifunga au nimedraw mechi mbili, ndo anaweza kidogo ikawa afadhali yake. Lakini Simba Sports Club akienda kushinda viporo vyake na michezo iliyobaki, akabaki yeye, atoboi mwandishi.
Wewe
Da Yanga Afrika atoboi kwa Simba Sports Club.
hawezi kutoboa.
Atoboi.
Kwa nini atoboi?
Kwa sababu Simba sikawaka. Alafu Simba tayari ana ile spirit ya kimataifa. Tayari anajua kwamba anaweza kushinda kila kombe, kwa sababu timu pekee ambayo ina nafasi ya kushinda treble msimu huu ni Simba Sports Club.
Lakini amechukua ubingwa bwana Young Africans jana.
Ubingwa ule ubingwa wa samaki, sio ndio ubingwa wa samaki. Sio kwa wavuvi. Kombe leo katika masuala umerudi na samaki tu. Sasa ubingwa anaujua nani? Motsepe haujui. Yeye mwenyewe mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, rais wao wa klabu haujui. Ubingwa utambuliki, ubingwa gani? Simba alichukua ule msimu
Ah bwana, si bwana ubingwa bwana, ubingwa wa Jamhuri ya Muungano bwana.
Bwana, ubingwa Simba hajacheza. Wewe unataka kuchukua ubingwa Simba hayumo.
Kwa Simba angecheza na kuonekana ubingwa.
Sasa ucheze na Simba awepo, chukua utangaze kweli nimechukua ubingwa. Hata Simba yupo amechukua ubingwa, amemchukulia nani? Ubingwa ameenda kumchukua KVZ. Hata KVZ mimi Simba hayupo, unatamba umechukua kwa KVZ.
Wamechoka JKU bwana.
Kwa JK sawa. Umechukua kwa JK Zanzibar, ndio maana za Gombani. Ubingwa kweli uchezo hapo, utauona ubingwa kweli tarehe 25. Kila mtu atakuwa, Motsepe atakuwa hapa siku hiyo.
Ah?
Rais wa shirikisho atakuwa hapa, wale askari atakuwa pale.
Eh.
Rais wa CECAFA na TFF watakuwa pale, kina Mguto watakuwa, kina Almas Kasongo watakuwa, kina matajiri kama kina Mo Dewji watakuwepo hapo. Alafu kombe unaliona kweli kombe lile. Alafu timu unaona tofauti. Unaona rangi nyeupe nyeupe, hawa sijui rangi nyeusi nyeusi wamechanganyika, yani unaona kabisa dunia nzima inatazama hiyo mechi. Ile mechi jana katazama nani?
Ah?
Mechi hasa uwanja wa Gombani tu hujajaa. Subiri Benjamin Mkapa uone kombe kweli.
Kwa hiyo nyinyi mashabiki wa Simba mnajisikiaje hivi sasa?
Kwa sababu sasa hivi kujua kwenye mpira shabiki yoyote wanafurahia mafanikio ya timu yake. Kwa sababu ukizungumzia vilabu vyenye furaha sasa hivi duniani huwezi kuacha kuitaja Simba Sports Club. Kwa sababu Simba Sports Club iko finali CAF Confederation, anakaribia kubeba ndoo. Simba Sports Club NBC Premier League ni title contenders, anakaribia kuchukua ndoo. Simba Sports Club kwenye CRDB Confederation pia anakaribia kuchukua ndoo, maana yuko nusu finali. Sehemu zote tatu Simba anakaribia kuchukua makombe. Sasa kama anakaribia kuchukua makombe, hamna timu nyingine inaweza kufanya hivyo kwa hapa Tanzania.
Ah?
Haipo. Kwa sisi furaha yetu kubwa kuona timu yetu kila sehemu ya mafanikio ameikaribia.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki waache maneno. Mashabiki wa Yanga, mpira sasa hivi umebadilika. Unajua wao bado wanaamini zile bato za kipindi hicho. Simba na Yanga ilikuwa Simba akifanya hivi basi Yanga afanye hivi. Yanga akifanya hivi Simba naye anafanya hivi. Sasa hivi Simba wameamka baada ya kuonja ile ladha ya international competition hiyo. Unajua mashindano ya kimataifa sisi ametufunza. Wenzetu walituacha mbali muda mrefu sana, tulikuwa tunashangaa. Yaani sisi kwetu tulikuwa Ahali sijui TP Mazembe akija sijui Kaizer Chiefs akija hapa mpaka ilikuwa hawa timu za katikati tu hapa sijui Zesco za Nakon Canal Devils hawa. Ilikuwa tunaona timu kubwa. Kumbe wenzetu watu wa kaskazini waligundua haya mambo muda mrefu kwamba huko kimataifa kwanza ndo kuna hela, kuna heshima ya mpira huku, hata dunia inatazama haya mashindano, watazami ligi. Umeshanielewa? Sasa Uingereza hawezi kukaa eti kwa NBC Premier League anacheza eti Kitayo na nili Tabora sio anacheza na KMC. Huwezi kukuta mtu yupo zake switch pale anatazama mechi kama hiyo. Sisi tuna mdau wetu ametoka Germany pale. Kuna timu yetu Hannover pale Germany. Alikuja akatuambia huwa akai sana kuangalia NBC Premier League, lakini anaangalia hizi international competition kama hiyo CAF Confederation, anaangalia CAF Champions League. Ndio hapo akaja kupenda Simba, akajua kumbe Simba hii ni timu kweli. Tumegundua sasa sisi wenzao kwamba kumbe huku ndo tunatazamwa. Sisi tumeshikilia bomba huko. Waache haya mashindano ya huku ndani, si kuzuia uwanja, sio kuleta vitu vya ndani, mara kununua mechi za ndani. Hizi mambo waachane nazo. Wajifunze kupitia sisi, wataenjoy mpira. Wao mashabiki waache kupalilia vitu ambavyo havina msingi.
Eh bwana, shukrani sana.
Asante sana.